Misukosuko katika sekta ya elimu inaendelea kuchacha, huku sasa Waziri wa Hazina Kuu John Mbadi akisema kwamba mchakato wa ruzuku ya shilingi 22,000 kwa shule za sekondari umeyumba, kwani serikali inaweza kusimamia shilingi 16,900 pekee.
If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. If we work with 22,000 per child for senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figures than what is in the budget.
Hii ina maana kwamba wazazi watalazimika kutoa pesa zaidi ili kukidhi mahitaji ya masomo ya watoto wao, huku wabunge wakiitaka Wizara ya Elimu na Fedha kusema ukweli kuhusu hali ya elimu nchini, siku chache baada ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kudai kwamba pesa zililipwa kwa shule hewa katika bajeti ya mwaka uliopita. Waziri wa Elimu Migos Ogamba naye alipokea maswali mazito.
For example, we talk about Bomet High School, received 50 million. Bomet High School does not exist, but you send this money through Tenwek.
And the ministry has left the responsibility of providing infrastructure largely to NGCDF, which has limited resources.
On the issue of money going to schools that do not exist, that is a criminal offense. It is not something that anybody can defend. And if that has happened, then we'll pass the information over to the DCI and that process can be done.
Aidha, wabunge vile vile wametilia shaka mfumo mpya wa KEMIS wakisema kwamba wanafunzi wengi hawajasajiliwa, shaka ikiibuka kuhusu ruzuku ya shule za kiufundi.
Many schools are not receiving capitation equivalent to the number of students in their schools because of KEMIS or NEMIS. It's a big challenge so that schools are operating on deficit. Many students who are in those schools are not getting what they are supposed to get.
Kwa sasa kamati ya elimu imesalia na maswali kuhusu ukweli wa hali halisia kwa ufadhili wa shule. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, jina langu ni Faith Ngasi.